Za Mwenge wa Uhuru umekataa kuzindua miradi miwili yenye thamani ya shilingi milioni 162.1 katika wilaya ya Mkinga na kutoa siku 3 kwa taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa kuifanyia uchunguzi. Miradi hiyo ambayo ipo kwenye sekta ya afya na maji imekataliwa kutokana na ukosefu wa taarifa sahihi za kimaandishi kuhusu miradi hiyo.
Kwanza kabisa tumeenda kukagua katika mazingira ya chanzo, pia tukakagua mazingira ya kuhifadhia maji kwa maana ya reserve tank, pia ndio tukaja kukagua maana ya mradi wenyewe DP sambamba na nyaraka zake. Matokeo katika mradi wetu, tukianzia kwenye chanzo kule, ndugu zangu, chanzo kipo na maji kweli yanachukuliwa yanaletwa kwenye reserve tank, lakini kwenye chanzo kule kuna tatizo. Tatizo lake ni kwamba kile chanzo kimetelekezwa, na kwa sababu ya kutelekezwa katika chanzo kile kinapelekea yale mazingira au usalama wa maji kwa watumiaji yasiwepo, usiwepo usalama kwa watumiaji wa maji. Chanzo ni kichafu, akisafishwi. Tuliokuwa tumeenda nao kule ni mashahidi. Viongozi wangu, viongozi wetu, tunapokuwa tunazungumza wakati wa kuingia katika wilaya au mkoa, huwa nazungumza nikute wataalamu maeneo ya miradi, lakini hapa nyinyi wenyewe ni mashahidi, wataalamu hawapo. Nauliza hapa, mhasibu simpati, afisa manunuzi simpati, ambaye ndio angekuwa anafuatilia hizi fedha zilizotolewa kwenda kutekeleza mradi huu, na ndio angekuwa anawapa shule waliopewa hizo fedha za utekelezaji wa mradi kwamba bwana, malipo yanafanywa hivi, manunuzi yanafanywa hivi, matokeo yake wamewatelekeza. Na watafuta hapa viongozi wangu wenyewe ni mashahidi, hajaonekana hata mmoja.
Awali akisoma taarifa ya mradi wa kituo cha afya Mavovo, Elisha Mashenza amesema kuwa mradi huo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 161.5.
Ujenzi huu umezingatia sera ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Lishe na kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022, mradi huu wa zahanati ya Mavovo umetekelezwa kwa utaratibu wa force account na umekamilika kwa asilimia 89 na kazi.
Ni kuongeza eneo la upatikanaji wa huduma ya maji pamoja na kusogeza huduma ya maji karibu na wananchi ili kuendana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Kituo cha maji kwa Songoro umegharimu kiasi cha shilingi 1,497,300 ambazo ni fedha za mchango wa mbio za Mwenge.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zikiwa zimeingia katika siku ya pili mkoani Tanga, unatarajiwa kukimbizwa kwenye halmashauri 11 na kuzindua miradi 82 yenye thamani ya shilingi bilioni 33.3. Amina Omar, Daily News Digital.